Kwa Dar es Salaam ni kweli kwamba barabara nyingi zimeharibika, lakini waombe sana Watanzania wa Dar es Salaam tuendelee kuwa na usikivu wakati huu wa mvua nyingi, na kwamba tunajipanga ili tuweze kuingiza magreda soon mara baada ya mvua hizi kupungua. Lakini jambo zuri, muda sio mrefu, kwa maana wiki hili, barabara zifuatazo zitatangazwa ili kupata wajenzi. Katika wilaya ya Ilala, jimbo la Ilala peke yake, barabara zipatazo kilomita 20.9 zitaanza kujengwa, lakini kwanza zitatangazwa katika mfumo, na niwaombe wale wote ambao wana makampuni yenye heshima waweze kuziomba kazi hizi. Kariakoo itakuwa kilomita 7.8, Upanga kilomita 4.6 na Ilala kilomita 8.5. Wakati jimbo la Ukonga, barabara kubwa ya Banana Kitunda Kivule Msongola itajengwa kwa kiwango cha lami kwa kilomita 12.95 .97. Na hapa ni waombe sana wale wote wana Dar es Salaam na hata nje ya Dar es Salaam wenye makampuni mazuri ya heshima waombe kazi hizi kwa haraka. Lakini vile vile pia tuna jimbo la Segerea litakalojengwa kilomita 13.49 na barabara zake ni Barakuda Chang'ombe Maji Chumvi, Majumba Sita Segerea, Tabata Mawenzi Kisiwani, Kiwarani Community Roads pamoja na Migombani kwa kilomita 1.5. Jumla kwa wilaya ya Ilala zitakuwa ni barabara zenye urefu wa kilomita 55.3. Lakini zaidi pia tuna majimbo mengine au wilaya zingine. Upande wa Kigamboni ambako nako barabara zimeharibika sana, barabara ambazo muda sio mrefu zinatangazwa kwa ajili ya kupata wakandarasi ni kule Kibada na Tuangoma, barabara kama ya Furu Shangwe, Gofingo Shangwe Road, Kibada Plot Road, Lingia Nyakwale Road, Geza Ulole Mivumoni Road, Geza Juu kwa kule Geza Ulole, lakini Mwongozo, Pengo Simba, Dege Mbutu, Atani Dege Road, Machava Njama Road, Mtaa wa Maji. Kule Feri kuna barabara ya Orasa, Mzee Msomi, Polisi pamoja na barabara ya Machava. Lakini Vijibweni kuna barabara pia ya Kibugumo Darajani, Mloka pamoja na daraja la Mea Vijibweni Hospital, Upendo Vijibweni Center. Hizi ni barabara za kule Kigamboni ambazo zitakuwa na urefu wa kilomita 42.11. Yote haya tumeamua tuyaseme ndugu zangu, ili wakati huwa mvua nyingi wananchi wasije kaona kama serikali imelala. Hizi ni barabara ambazo wakandarasi wazuri waanze kujiandaa kuziomba haraka iwezekanavyo. Lakini zaidi pia kwa Kinondoni, Kinondoni peke yake tuna barabara za kilomita 48.33. Tuna barabara nyingi hapa ambazo kule Kinondoni tuna barabara ya Madale Wazo Tegeta ambako zitajengwa nyingi tu pale. Lakini zaidi pia kwa kule Kinondoni pia kuna barabara zingine. Kwa mfano tuna barabara ya Nakalekwa Bwawani Road kilomita 7.3. Tuna barabara ya Umoja Road, Mivumoni Road, Tegeta Polisi, tuna Binti Matola, tuna Amiri, tuna Mahakama, tuna Togo. Zote hizi pia zitajengwa kwa kiwango cha lami. Lakini tuna Ubungo. Ubungo barabara kubwa ni barabara ya Mbezi Msumi ambayo itakuwa na kilomita 9.8. Tuna Goba wa Korea kilomita 7.7. Tuna Hongodo Shija Road kilomita 4.1. Makoka Road kilomita 4 na barabara zingine nyingi. Jumla Ubungo barabara ambazo zinatangazwa, bila kusahau barabara ya Ukombozi Kinyamwezi kilomita 5, bila kusahau barabara ya Suka Road kilomita 6, bila pia kusahau barabara ya Melenia kilomita 3, lakini zaidi pia bila kusahau barabara ya Seik Buf Road, jumla ni kilomita 52.26. Lakini zaidi pia Temeke tuna jumla ya kilomita 52 ambazo nazo hizi zinatangazwa haraka sana ili ziweze kutengenezwa kwa kiwango cha lami. Barabara hizi zinapatikana katika kata zifuatazo: kuna Mbagala Tuangoma, kuna Yombo Vituka kule, kuna Keko Taifa Road, kuna Kurasini, kuna Temeke, kuna Tandika, kuna Buza Chamazi. Zote hizi zitajengwa kwa kiwango cha lami. Jumla ni kilomita 252. Kwa hiyo wananchi wanaweza kukaa na kujiuliza, wakati huu wa mvua nyingi, mbona barabara zimeharibika sana? Kwa nini hatuchukui hatua? Ni kwa sababu tunataka zitengenezwe kwa kiwango kikubwa cha lami ili kuondokana na adha kubwa kwa Watanzania wenzetu ambao wanaishi huko pembezoni.